Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-azim al-minna walhamdu باب الجنة والحمد موجب المزيد في العطاء ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. والثقلان من وصاة المصطفى وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت. وعمت السحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena na waamkua kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu na kwa ukarimu wake ametujalia siku ya leo tumeingia katika muhadhara wa kuhitimisha katika mihadhara ya kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1445. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri katika mwaka huu tulioingiliwa nao, madhambi atufutie, atupe himma, riziki zetu azisahilishe, na kila ambalo ni la kheri Mwenyezi Mungu atupe. Na ikiwa mwaka huu 1445 Mwenyezi Mungu ameandika baadhi yetu ndio mwaka wa mwisho katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu twamuomba atupe husnul khatima, tusiondoke duniani illa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maudhui ambayo nimepangiwa niyazungumze, al-ulamau al-muhajirun wa atharuhum fil ilmi, wanazuoni walio hijra na athari yao katika ilmu. Kwa kuwa munasaba ni hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, munasaba huu umependekezeshwa sana mada itakayohitimishwa nayo ifungamane na masala ya hijra. Na kwa kuwa Markazu Salihina ni kituo cha ilmu, kuanzia kuasisiwa kwake mpaka hapa tulipofika, na twataraji kitaendelea kuwa kituo cha ilmu mpaka tuondoke duniani, mada imekuwa ni munasaba zaidi iwe ni hijra, na kwa kuwa ni kituo cha ilmu iwe ni hijratul ulama. Hatuzungumzi haya kwa sababu sisi ni ulama, hata kubeba viatu vyao hatujafikia daraja hiyo, lakini twayazungumza haya kwa sababu inda dhikri salihina tatanazzalu rahamat, wakitajwa wema rehma hushuka. Twawataja wanazuoni kwa sababu muhibbul qaumi yulhaqu bil jamaa, anayewapenda watu hukutanishwa na hao watu. Twayazungumza haya na sisi tuwapende ulamai, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kama hatukuwa ni watu wa ilmu na taban hatusi wanazuoni, lakini angalau tufike daraja tu ya kubeba vile viatu vya wanazuoni. Kabla ya kutaja baadhi ya ulama waliogura na athari zao katika ilmu, na wanazuoni tutakaowataja ni watatu peke yake. Hatutoizungumza taarikhi yao kwa urefu, lakini baada ya kufikiria wanazuoni ambao athari yao katika ilmu sisi imetugusa moja kwa moja, moja kwa moja athari yao sisi imetupata. Katika kuangalia, nimependekeza wanazuoni watatu. Nimependekeza tumzungumze al-Imamu Shafi'i na athari yake katika ilmu. Tumependa tumzungumze al-Imamu Shafi'i kwa sababu sisi madhhabi yetu ni al-Imamu Shafi'i. Je, al-Imamu Shafi'i katika ilmu ameacha athari gani? Amegura vipi? Na katika ilmu ameacha athari gani? Mwanachuoni wa pili ambaye tutamzungumza amegura na ameacha athari ambayo sisi ni tunakiswali nayo ni Al-Habib Saleh ibn Alawi Jamal al-Layl. Amegura vipi na athari ya ilmu ya Habib Saleh sisi yatugusa vipi? Mtu wa tatu ambaye tutajaribu tumzungumze ni Sheikh Umar Dima. Sheikh Umar Dima amegura vipi na athari ya ilmu ya Sheikh Umar Dima sisi yatuingia vipi? Taban wanazuoni waliogura ni wengi, hatuwezi kuwazungumza wote, lakini baada ya kupewa hii mada na ndugu zangu, nilikuwa nikifikiria tuwazungumze wanazuoni ambao wamegura na athari yao kiilmu sisi tumebashiriana nayo. Hatuzungumzi kwamba athari yao ya kiilmu ilikuwa mahali fulani. Sisi hali tuliyo twaweza kuwa ni mojawapo ya athari zao katika ilmu. Lakini kabla ya kuwazungumza hii miamba mitatu ambayo katika maudhui yetu tumesema tufanye ni kama namudhaj ya wanazuoni wengine, tutazungumza kwanza ni nini maana ya hijra, faida za hijra ni zipi, kwa nini wanazuoni waligura. Na kuna mustalah unaojulikaniwa waitwa mustalah wa hijratul admigha, kugura mabongo. Huu mustalah wa hijratul admigha, mabongo kugura, mabongo hugura vipi? Hijra wameifanyia taarifu watu wa lugha, wakasema ni harakatun intiqaliyatun jughrafiyatun min mantiqatin ma ila ukhra. Hijra ni haraka ya kugura, kugura kijiografia. Kugura kijiografia wanamaanisha ni umetoka Mombasa umekwenda Tanzania, ndiyo harakatun intiqaliyatun jiografiyatun. Au umetoka Kenya umekwenda Mozambiki kwenda kuishi, au umetoka Uganda umekwenda Malawi. Hii ndiyo maana ya harakatun intiqaliyatun jiografiyatun min mantiqatin ma ila ukhra, utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Hii ndiyo maana ya hijra. Hii ina maana mimi kutoka hapa kwenda nyumbani kwangu, hii haihesabiwi kwamba ni hijra, kwa sababu ingawaje ni harakatun intiqaliyatun, lakini sio jiografiyatun, kwa sababu bado niko katika mantika moja. Harakatun intiqaliyatun jiografiyatun ni iwe ni min mantiqatin ma ila ukhra, umetoka hapa umekwenda kwingine, kama tulivyopiga mifano. Mustalah wa neno hijratul admigha, mabongo kugura, ni mustalahi umetokea si mbali sana, na ni mustalahi ambao waliouanzisha wanasema ni watu wa Al-Umamul Muttahida, Umoja wa Mataifa. Wanakusudia nini katika hijratul admigha? Wanakusudia ni wale wanazuoni wenye vipawa, wenye mauhiba, wale mutakhasisina, watoke eneo waende eneo jingine. Wanasema vilivyogura si viwiliwili, yaliyogura ni mabongo, kwa sababu zile ilmu na zile thakafa walizonazo wamezitoa kule kwao waliko kuweko, wakazipeleka sehemu nyingine. Istilahi nyingine ya hijratul admigha ambayo tunaweza tukaipigia mifano hapa kwetu Mombasa, mabongo kugura. Tutapiga mfano ya watu ambao, na mfano huu umeandikwa katika vitabu, mfano wa watu ambao wametoka makwao wamekwenda maeneo fulani kusoma, wakasoma mpaka wakamahirika, badala ya kuchukua ule ujuzi wauregeshe kwao, ima wamebakia pale pale waliposoma, ujuzi wakaumalizia pale pale, au wameuchukua ujuzi wakaupeleka kwingine. Hiyo kadhalika ni katika istilahi za hijratul admigha. Tupige mfano wa karibu, na tutapiga mifano ya kijamii kwa sababu ndio sisi kwa sisi tutaelewana haraka. Wadigo waliotoka makwao wakaenda wakasoma Mambrui, wakasoma Lamu, wakasoma Mombasa na wakamahirika Wadigo wale. Lau mabongo yale wangeliyachukua wakayaregesha kwao Digo, kusingelitoka Mdigo kuja kusoma Ame, kwa sababu ingekuwa yale mabongo ya kuwasomesha watu wa kule yako. Namna hiyo hiyo jamii ya Kipokomo, lau waliosoma katika jamii ya Kipokomo wangelifunga safari ilmu ile kuipeleka Tana River, kusingelikuwa na dharura ya watu kutoka kule kwenda Lamu, kwenda Mambrui, kwenda Mombasa, kwenda kokote kwenda kusoma, kwa sababu mabongo yaliyomahirika katika ilmu yako. Lakini hijratul admigha ni kwamba hawa mabwana ya kusoma, ima ilmu yao wameibakisha kule kule walikosoma, au ilmu yao wameipeleka sehemu nyingine, siko kule walikotoka. Na hapa wamepiga mifano sana katika ukisoma kwenye walioandika masala haya, wamepiga mifano sana na waliokwenda kusoma Amerika. Wamesema watu wametoka makwao, wakasema haswa Waarabu, Saudia, kutoka Qatar, wapi, wametoka makwao wakaenda wakasoma kule Amerika. Kisha baada ya kusoma hawakuamua kurudi makwao, waliamua waishi kule kule. Na ndiyo maana Umoja wa Mataifa ukaleta hii istilahi Ya hijratul admigha, kugura mabongo. Na sisi leo tukiwazungumza wanazuoni waliogura, twazungumza ni hijratul admigha, mabongo ya wanazuoni yametoka sehemu hii, mabongo yale ilmu ile wakaipeleka sehemu nyingine. Ni zipi sababu zilizowafanya wanazuoni kugura? Miongoni mwa sababu zilizowafanya wanazuoni kawa hawatulii mahali pamoja, kwanza ni adamu listiqrari siyasi. Wanazuoni pamoja na kuwa ni wanazuoni, lakini walikuwa binadamu. Siasa ya pale mahali walipo inagusa moja kwa moja, ikawa hakuna utulivu kwa wao, ghaliban walikuwa wakigura. Na tutakuja kumuona Alimamu Shafi'i rahimahullah, namna dhuruf za kisiasa zilivyomfanya akaitoka Baghdad akagura akaelekea Misri. Adamu alistiqrari asiyasi. Miongoni mwa sababu zinazowafanya wanazuoni wakagura ni albahthu an wadhaifa dhati rawatiba a'la. Walikuwa wakati mwingine wanazuoni sehemu wanazoishi maisha yao huwa ni dhiki, maisha yao huwa ni magumu, huwa lazimu wanazuoni wale watoke sehemu moja waende sehemu nyingine, imma kwa ukarimu wa yule mtawala aliyeko kule, imma kwa sababu kule wakienda watapata mishahara mizuri iliyofanya wakagura. Na pamoja na kuwa ni wanazuoni, lakini na wao pia ni watu wana familia, wahitajia kulisha familia zao. Miongoni mwa sababu zilizowafanya wanazuoni wakagura, wanasema ni awamilu daf'i waljadhbi. Kuna vitendakazi vya kusukuma na kuna vitendakazi vya kuvuta. Sasa wanazuoni wakipambana na vile vitendakazi vya kuwasukuma, huwasukuma wakatoka hapo wakaenda huko. Wakipambana na vitendakazi vya kuvuta, huwavuta kutoka huku wakaenda huko. Vitendakazi vya kusukuma ni kama udikteta. Wanazuoni wakiishi mahali ambapo wana udikteta, hawapewi nafasi ya kuifanya ilmu yao namna wanavyotaka wao, walikuwa wakigura. Na udikteta ni katika awamilu daf'i, ni katika vitendakazi vinavyomsukuma mwanachuoni kuondoka mahali ende mahali pengine. Katika awamilu daf'i wanasema ni adamu takdiri ilmi. Mwanachuoni waishi mahali lakini ilmu yake haitambuliki. Mwanachuoni waishi mahali ilmu yake haitambuliki, watu wakimwangalia huona kama mtu wa kawaida tu, ambapo ilmu alionayo akiondoka akienda sehemu nyingine atabebwa kama mfalme. Huwafanya wanazuoni wakatoka wakaenda sehemu nyingine, kwa sababu mtu akiwa na ilmu na ilmu yake isipofanywa takdiri, hizo ni katika awamilu daf'i, ni katika vitendakazi vinavyomsukuma aende akatafute mahali ambapo atapata heshima. Katika awamilu daf'i ni al-ibdaa. Mwanachuoni ambaye ana fikra, ataka kuleta jambo ambalo hakuna aliyelifanya, akisikia sehemu fulani ukienda utalifanya kwa uzuri zaidi, atakwenda kule. Na hii yote ni mifano ambayo kwamba imewahi kutokea. Dawafi'ul jadhbi au awamilul jadhbi, vitendakazi vinavyowavuta wanazuoni wende sehemu, wanasema ni mithlu irtifai ad-dakhli. Tumetangulia kuzungumza, mwanazuoni wajua akenda mahali luqmatul aishi, maisha yake yatakuwa mazuri zaidi, bila shaka yale maisha kule yatamvuta aende. Katika mambo ambayo kwamba huwafanya wanazuoni wakaenda sehemu, katika awamilul jadhbi wanasema ni al-ihtiram. Nikienda ile sehemu mimi nitaheshimika. Ni katika mambo ambayo huwafanya wanazuoni wakaenda. Sasa hizi ni baadhi ya asbabu ambazo wamezitaja Zimewafanya baadhi ya wanazuoni wakagura, wakatoka sehemu wakaenda sehemu nyingine. Kuna faida gani katika kugura? Mtu kukaa mahali pamoja tu kuanzia kuzaliwa mpaka kufa, hakuna ubaya, ni vizuri. Lakini na mtu kutoka mahali akaenda sehemu nyingine kuna faida nyingi. Na Alimamu Shafi'i rahimahullah hizi faida amewahi kuziandika katika abiyati. Miongoni mwa abiyati zake alizoziandika Alimamu Shafi'i ni zile alizosema: ma fil muqami lidhi aqlin wa dhi adabin min rahatin fada'i al-awtana waghtaribi safir tajid 'iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al-'ayshi fi an-nasabi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in sala taba wa in lam yajri lam yatibi wal-usdu lawla firaqu al-ghabi ma qanasat والسهم لولا فراق القوس لم يصب والشمس لو وقفت في الفلك دائمة لملها الناس من عرب من عجم ومن عجم ومن عرب والبدر لولا أفول منه ما نظرت إليه في كل حين عين مرتقب والتبر كالترب ملقا في أماكنه والعود في أرضه نوع من الحطب فإن تغرب هذا نال مطلبه وإن أقام فلا يعلو به رتب. Hizi ni abiyat za Imam Shafi'i rahimahullah. Asema ma fil muqami lidhi aqlin wa dhi adabi, kuishi mahali pamoja tu kuanzia kuzaliwa mpaka kufa, asema hakuna min rahatin fada'i al-awtana waqtarib, asema hakuna raha yoyote kwa mtu mwenye akili kukaa mahali pamoja kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Safi, safiri, tajid iwadan amman tufariquhu, utapata badali ya yule uliyemwepuka. Ikiwa hapa rafiki yako ni fulani na huko unakokwenda utapata marafiki wengine. Asema pata tabu, fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, maisha ya raha haswa ni ile kupata changamoto. Raha ya maisha ni upate changamoto, mara umeingia hapa, mara umesumbuka, mara umeomba maneno kupa dhiki. Hiyo ndio raha ya maisha. Kisha akasema inni raaitu wuqufa almai yufsidu, mimi nimeona, Mshafi asema nimeona maji yakaa mahali pamoja tu, yale maji huharibika. Insala taba, maji yanayokwenda huwa ni mazuri zaidi. Wa in lam yajri lam yatibi, na maji ambayo hayapiti yamekaa mahali pamoja huwa si mazuri. Wal usdu laula firaqu lghabi ma qanasat, simba katika kile kichaka chake alichotuama ndani, Imam Shafi asema lau hatotoka azunguke zunguke hatopata chakula. Wasahmu laula firaqu lqausi lam yusibi, chembe lau hakitotoka katika uta wake, hakitotoka ukiachilie kiende mbio, hakitomdunga mtu, ni mpaka ukiachilie kiende ndio kitakufanya nini? Kitamdunga mtu. Washamsu lau waqafat fil fulki daimatan, hili jua Imam Shafi asema lau lingelikuwa limbakia mahali pamoja, halitoki huku likenda huku likapotea, lamallaha nnasu min ujmin wa min arabi, watu wangelichoka. Waarabu kwa wasio kwa Waarabu, watu wangelichoka, sema jua nalo ni hili tu, haliondoki. Walbadru laula ufulun minhu ma nadharat ilayhi fi kulli hinin ainu murtaqibi, mwezi lau hautopotea hakuna mtu ambaye atautafuta. Tumeingia Muharram, wakati mwezi ukiandama, kila mmoja alifanya nini? Alikuwa yuangalia mwezi uko wapi, mwezi uko wapi. Ile mwezi uko wapi ni kwa sababu ule mwezi ule ukapotea. Sasa ukija watu wa utamani, lau mwezi hautopotea, nani ambaye atajishughulisha yuachungulia chungulia mwezi uko wapi, mwezi leo umeandama, nani ataangalia? Asema watibru katurbi mulqan fi amakinihi, dhahabu ni kama mchanga tu. Ile sehemu inayopatikana dhahabu, dhahabu huonekana ni kama mchanga. Ile sehemu ambayo ardhi yao ni madini tupu, Ule mchanga wao ni madini mathalan, hata akiushike hauoni thamani yoyote. Lakini mchanga ule ule ambao ni madini, ukienda sehemu nyingine watu waupigania, ni biashara. Waludu fi ardhihi naw'un min alhatabi, udi, kile kijiti cha udi tunachokichoma kikapata harufu nzuri. Asema ukienda ile sehemu ambayo zile nyudi za mea, asema ni kama kuni tu. Nyudi hizi sisi huku na markiti ukanunua nyumbani ukafukiza. Asema kule ambako nyudi humea watu huona ule ni kama mti wa kawaida. Fa in tagharraba hadha azza matlabuhu, hivi vitu vikigura, dhahabu ikitoka kule kwao ukienda sehemu nyingine, mchanga ukitoka ile ukienda sehemu nyingine, asema azza matlabuhu, vile vitu huwa na thamani. Lakini kama vitabakia pale pale huwa havipati heshima yoyote. Wa in aqama fala ya'lu ala rutabi, lakini vile vitu ikiwa vimekaa mahali pamoja havipati daraja yoyote wala havinufaiki vyovyote. Katika maneno mengine Imam Shafi'i walisema tagharraba anil awtani fi talabi al-ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin fa in qila fil asfari dhullun wa mihnatun wa qat'u al-fayafi wa irtikabu ash-shada'idi famautu al-fata khairun lahu min muqamihi bidari hawanin baina washin wa hasidi. Ala kulli hal, maneno ya Imamu Shafi'i yanaashiria kwamba baadhi ya nyakati ili mtu apate izza lazima aondoke mahali alipozaliwa akaanzishe mahali sehemu nyingine. Atapambana na watu wataijua thamani yake. Ni nani al-Imamu Shafi'i? Tufanye nubdha ya hawa wanazuoni. Ni nani al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Shafi'i aligura mara ngapi? Na athar ya al-Imamu Shafi'i katika ilmu ni ipi? Al-Imamu Shafi'i jina lake ni Abu Abdullah Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i Al-Muttalibi Al-Qurashi. Ni mmoja katika maimamu wakubwa wa fiqhi. Ni mmoja katika wale maimamu wanne ambao kwamba madhhabi yao ndiyo yaliyotawala katika ulimwengu, na watu wengi wanamwabudu Mwenyezi Mungu au fiqhi yao imepitia kwa mmoja kati ya hawa maimamu. Al-Imamu Shafi'i wanazuoni wamemsifu sana, na miongoni mwa sifa ambazo amesifiwa nazo, sifa za daraja ya mwisho, ni sifa alizosifiwa na Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal asema kana Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati linnas. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal asema kana Shafi'i kashamsi lidunya, Imam Shafi alikuwa ni kama jua hapa duniani, namna alivyokuwa akinufaisha watu. Wa kalafiyati linnas, na Imam Shafi alikuwa ni kama afya, ni kama panadoli kwa watu. Mtu akiwa mgonjwa akimwendea Imam Shafi'i alikuwa akipata dawa. Katika jumla ya maneno aliyoyazungumza Imamu Ahmad ibn Hanbal ya kumsifu Imamu Shafi'i, alisema ma arafna fiqha alhadith illa ba'da an jalasna Shafi'iyya, hatukujua kuzielewa hizi hadithi, ile fiqhu alhadith sisi hatukuelewa, tulielewa siku tulipoketi na al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Al-Imamu Shafi'i alizaliwa Falastini, sehemu inayoitwa Gaza, mwaka wa 150 Hijri. Alipokuwa na miaka miwili, mamake akagura naye, akasafiri naye, wakaguria Makka.
Hapa Makka al-Imamu Shafi'i, pamoja na kwamba huku ni kugura, lakini sisi hatuihesabu hijra hii kwa sababu amegura na mamake akiwa na miaka 2. Pale Makka al-Imamu Shafi'i akaanza kusoma. Alipofika miaka 7 akawa ashaihifadhi Qur'ani yote. Miaka mingapi? 7. Sio amehifadhi baadhi ya sura na baadhi ya juzuu. Alipofika miaka 7 al-Imamu Shafi'i alikuwa Qur'ani yote ashaihifadhi, ashaimaliza. Alipofika miaka 10 akawa ashamaliza kuhifadhi Muwatta ya al-Imamu Malik, ambapo wakati huo ndio kitabu cha hadithi kikubwa. Wakati huo hakuna Sahih al-Bukhari, hawako kamwe watu hao, hawajazaliwa. Lakini kipindi hicho kitabu cha hadithi kikubwa kilichoko ni Muwatta ya Imam Malik, na al-Imamu Shafi'i akawa miaka 10 ameihifadhi yote. Akasoma Imam Malik pale Makka, Imam Shafi'i akasoma Makka mpaka alipofikisha miaka 15, wengine wasema alipofikisha miaka 18. Kwa ufupi, kabla hajafika miaka 20, shekhe lake Muslim ibn Khalid Az-Zanji akamwambia mwanafunzi wake, nimekuruhusu kuanzia sasa waweza ukatoa fatwa masala yoyote yakija. Chini ya miaka mingapi? Chini ya miaka 20. Baina ya kuwa na miaka 15, baina ya kuwa na miaka 18. Imam Shafi mwenyewe katika kuizungumza historia yake asema, shekhe langu ameniruhusu kukalia kiti chake nitoe fatwa na mimi nina miaka 14. Huyu ndiye Alimamu Shafi'i rahimahullah. Sasa Alimamu Shafi'i amegura mara 6, na hizi mara 6 zote kila moja ilikuwa ina athari yake katika ilmu. Alimamu Shafi'i ameketi Makka kama tulizungumza, mpaka alipopewa ruhusa ya kutoa fatwa na shekhe lake, akaona hapana, kiilmu bado, ingawaje shekhe langu anikubali. Imam Shafi akaamua kusafiri, akagura akaelekea Madina. Wakati huo Imam Maliki jina lake liko juu, akaenda akasoma kwa Imam Malik. Alipofika kwa Imam Malik, Imam Maliki kumsikia, maanake alipofika Imam Shafi aliamua ajieleze, ajitambulishe yeye nani. Alipojitambulisha Al-Imam Malik, mwanzo wa jambo wanasema hakumpa takdiri, yini hakumpa uzito. Alimwambia kama umekuja wataka kusoma kwangu, keti kama wenzako usome. Lakini Alimamu Shafi'i alipoketi akaanza kusoma hadithi ya kwanza, alipomaliza Imam Malik akamwambia soma tena, soma tena, kwa sababu Imam Shafi miaka aliyoishi Maka, mbali na kuhifadhi Qur'an, mbali na kuhifadhi Muwatta, alifanya kitu ambacho si kila mwanachuoni alikifanya. Alikuwa akiondoka mjini akienda mashambani kwa kabila moja laitwa Bani Hudhail. Hawa Bani Hudhail ndio watu waliokuwa mafasaha sana. Alimamu Shafi'i huenda kujifundisha lugha kwao, na ndiyo maana Al-Imamu Al-Asma'i, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa lugha, asema nimesuhubiana na Imam Shafi miaka 30, sikumsikia yuwakosea lugha ya Kiarabu. Miaka mingapi? 30. Na Al-Imamu Al-Asma'i ni huyu Al-Imamu Al-Asma'i. Akaingia Madina akasoma kwa Imam Malik, muda aliyosoma akaihifadhi Muwatta, akaichukua ilmu ya Imam Malik mpaka akafikia mahali akaona sasa nimetosheka. Akafanya hijra ya pili, akaelekea Yemen. Kule Yemen akafundisha hadithi mpaka akapewa haswa na utawala kule Yemen. Yani alikubalika mpaka akapewa na uongozi. Kukaingia mambo ya fitna, akagura kutoka Yemen akaelekea Baghdad. Ni kitu gani kilichompeleka Baghdad? Baghdad Imam Shafi anakwenda mara mbili.
Safari ya kwanza iliyompeleka Baghdad ni kuwa yeye yuwasikia kuwa kule Baghdadi kuna wanafunzi wa Abu Hanifa. Wakati huu Abu Yusuf Al-Qadhi ashafariki. Kwanza Abu Hanifa ashafariki. Abu Hanifa amefariki siku aliyozaliwa Imam Shafi. Ile siku ambayo Imam Shafi wazaliwa ndio siku ambayo Abu Hanifa amefariki. Kwanza amesikia kule kuna wanafunzi wa Abu Hanifa, na kipindi hicho mwanafunzi mkubwa wa Abu Hanifa ni al-Imamu Muhammad ibn al-Hasan, kwa sababu Abu Yusuf al-Qadhi alikuwa ashafariki. Akataka kujua haya madhehebu ya watu wa Baghdadi ni madhehebu gani? Akaamua aondoke aende Baghdad. Alipofika Baghdad akafanya urafiki na al-Imamu Muhammad ibn al-Hasan. Tumemsoma sana katika taalimu, wale ambao tulikuwa katika darasa la alfajiri hapa. Akasoma kwa Muhammad ibn Hasan, akavichukua vitabu vya madhhabi ya Abu Hanifa akavihifadhi vyote. Sasa ikawa Imam Shafi yuwalinganisha ilmu aliyoichukua kwa Imam Maliki na yuwalinganisha ilmu aliyoiona wapi? Baghdadi, akizichanganya ilmu hizi. Akaketi muda aliyoketi, kisha akaondoka akarudi tena Makka. Aliporudi Makka akaketi miaka 9. Imam Shafi yuwafundisha tu. Akatoka Makka akarudi tena Baghdad. Aliporudi Baghdad mara hii ya pili, Alimamu Shafi'i ndio akaanza kuasisi madhhabi yake ambayo ni Al-Qadim, madhhabi yake ya zamani. Akaanza kuasisi, akawa yuwafundisha, akaanza kutunga vitabu vyake vya fiqhi. Na alipofika Baghdadi ndipo akaanza kuandika Ar-Risala. Ar-Risala ni kitabu cha usulul fiqhi. Kabla ya Imam Shafi wanazuoni walikuwa wazijua kaida za usuli, lakini ilikuwa hakuna kitabu kimoja kilichokusanya hizi kaida. Mwanachuoni wa kwanza ambaye ametunga kitabu kuandika usulul fiqhi na kuandika masala haya ambayo tunayasoma leo katika usulul fiqhi, wa kwanza ni alimamu Shafi'i rahimahullah. Akaandika, na ndiyo madhahibi mengine, pamoja na kwamba wamemkhalifu Imam Shafi katika baadhi ya masala ya kiusuli, lakini wote mu'tarifuna bifadlihi, madhehebu yote usulul fiqhi zao wamepitia kwa Imam Shafi, kisha wakakhalifu katika yale masala ambayo waona kwamba Imam Shafi hakuenda kulingana na vile wao walivyokusudia. Alimamu Shafi'i aliingia alikwenda tena Baghdad mwaka wa 195, akaitunga kitabu chake Ar-Risala, akaanza kutunga vitabu vyake vya fiqhi, lakini hali ya kisiasa haikumkalia vizuri, kwa sababu kipindi hichi mwaka wa 198 alipokufa Harun Rashid, wakatawali mtoto wake wa kwanza akatawali Amini, kukawa na ugomvi na ndugu yake wakapigana mpaka Ma'mun akamuua Amin. Alipotawali Ma'mun, na Ma'mun kwa bahati mbaya alikuwa ni khalifa ambaye ameathirika na falsafa zaidi, ameathirika na i'tizali zaidi, madhhabi ya Mu'tazila. Na madhhabi ya Mu'tazila wao wasema kwamba Qur'ani ni makhluq. Al-Ma'mun, Al-Khalifatu Al-Ma'mun akawaleta karibu wale Mu'tazila, akamleta karibu Ahmad ibn Abi Duad. Ahmad ibn Abi Duad ndiye kiongozi wa Mu'tazila, na Ahmad ibn Abi Duad alikuwa ana chuki na kina Imam Shafi, alikuwa ana chuki na kina Imam Ahmad ibn Hanbal, alikuwa ana chuki na kina Imam Yahya ibn Ma'in na wengineo waliokuweko wakati ule. Yeye ndiye aliyempandisha mori Ma'mun awalazimishe wanazuoni wa wakati ule waseme kuwa Qur'ani imeumbwa, jambo ambalo ulamai wamelikataa.
Ikawa ni fitna. Alimamu Shafi'i rahimahullah alipoiona ile fitna yaongezeka, kabla hajaingia kwenye dhiki, akaamua aiondoke Baghdad, aende wapi? Barua kutoka Misri zikawa ni nyingi za mwita, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu. Alimamu Shafi'i akaazimia kwenda Misri. Wakati yuaenda akawa yuwazungumza asema, laqad asbahat nafsi tatuqu ila misri wa min duniha qat'u almahamiha walfaqri fawallahi ma adri alilfawzi walghina usaqu am usaqu ila alqabri. Nafsi yangu yatamani kwenda Misri, na kuenda Misri lazima nikate makawanda, lakini sijui naenda Misri kufaulu au naenda Misri nikafie Misri. Akafunganya Alimamu Shafi'i akaja Misri. Alipofika Misri, Alimamu Shafi'i akapata kitu chengine ambacho hakukitarajia. Alipofika Misri akapambana na wanafunzi wa Alimamu Al-Layth ibn Sa'd. Alimamu Al-Layth ibn Sa'd kiumri yeye na Imam Malik walikuwa ni marika. Kwa ijma'i ya wanazuoni wasema Al-Imamu Al-Layth ibn Sa'd kifiqhi amemshinda Imam Malik. Wamekubaliana mpaka Imam Shafi mwenyewe alikuwa akilizungumza kwamba kana Al-Layth afqaha min Malik. Al-Imamu Al-Layth ibn Sa'd alikuwa na fiqhi zaidi kuliko Imam Malik. Imam Shafi alikuwa akisema walakinna talamidhahu dhayyaruhu, lakini wanafunzi wake maskini wamempoteza. Imam Layth lau angeliishi kiilmu, ingelikuwa madhehebu leo katika madhehebu yanayotajwa yenye nguvu ni madhahabi al-Imamu Layth ibn Sa'd, lakini alifanywa uhasidi na mtawala, vitabu vyake vyote yuwasafiri kupitia kwa bahari, na baadhi ya watu walimkataza usisafiri na vitabu vyako vyote viache, lakini akaona safiri navyo. Wakati huo Misri ilikuwa imemkalia vibaya, kukafanywa hila, vitabu vyake vyote vikazama majini. Al-Imamu Layth ibn Sa'd aliporudi Misri, ikawa umri wa kuandika tena ile ilmu aliyoiandika wakati ule, umri ule haukumruhusu. Wanazuoni wake na wao hawakuendeleza madhhabi ya shekhe lao, na ndio leo madhehebu ya Alimamu Al-Layth ibn Sa'd yamepotea. Kuna kitabu cha Sheikh Atiya Muhammad Salim akizungumzia masala ya ikhtilafu al-aimma, ikhtilafu za maimamu. Alhamdulillah tumepata nafasi ya kukisoma. Ameandika zile baadhi ya murasalat, baadhi ya barua ambazo Alimamu Layth ibn Sa'd alikuwa akimwandikia Imam Malik akimwambia twakukhalifu kwenye masala fulani, na Imam Malik akimwandikia Alimamu Layth ibn Sa'd akimwambia sisi twakhalifu. Yani ukizisoma zile barua utaona barua za kiilmu pamoja na ihtiram iliyojaa kwa wanazuoni. Mwenyezi Mungu awarehemu. Alimamu Shafi'i alipoingia, alipopambana na wanafunzi wa Al-Layth ibn Sa'd, ikamlazimu ayarudie tena masala yake ya kifiqhi, yale masala aliyokuwa akiyazungumza Baghdadi kabla ya kutoka huku, akaja akapambana na hadithi nyingine ambazo ilikuwa hajawahi kuzisikia, ikabidi Alimamu Shafi'i arekebishe baadhi ya masala ambayo ameyazungumza Baghdadi. Na ndiyo leo fiqh ya Imamu Shafi'i tuna kauli kadimi na kauli jadid. Zimekujaje kauli kadimi na kauli jadid? Ni kwa sababu alipokuwa Baghdadi alizungumza kauli, alipokuja huku akapambana na wanafunzi Al-Layth ibn Sa'd, wakamueleza baadhi ya hadithi, ikampelekea Imam Shafi arekebishe baadhi ya masala. Huyu ndiye Imamu Shafi'i rahimahullah ambaye aliishi Misri, akatunga vitabu, akatunga kitabu chake Al-Ummu, na akairejelea tena Ar-Risala kuiandika mara ya pili mpaka akamaliza. Lakini umri wake Misri haukuwa miaka mingi. Ameingia Misri mwaka wa 198, mauti akampata Misri mwaka wa 204, na mpaka leo amezikwa Misri na kaburi lake hufanywa ziara. Mwenyezi Mungu atatupa taufiki sote tukamzuru inshallah. Suali litakalokuja, athari ya al-Imam Shafi'i kiilmu nini? Hizi hijra zake zimeleta athari gani? Athari kubwa ya al-Imam Shafi'i kiilmu ni kuwa al-Imam Shafi'i amekurubisha kati ya madhehebu mawili ambayo yalikuwa hayapatani. Hijazi wao walikuwa wakiitwa ni ahlul hadith. Hijazi ukizungumza lazima useme qala Rasulullah. Masala yote ukishakuyasema useme qala Rasulullah. Kule Baghdadi wanafunzi wa Imamu al-A'zam Abu Hanifa wao walikuwa hawashiki sana hadithi, kwa sababu wao waliweka mikazo mingi kupokea hadithi. Wao ukitaka kuzungumza lazima ufanye kiasi. Wale kule wakaitwa ahlur ra'yi. Ikawa madhehebu ni mawili, kuna madhhabu alhadith na kuna madhhabu ahli alhadith, Imam Malik na watu wake, na kuna madhhabu ahli rai ambao ni Imamu Abu Hanifa na wanafunzi wake. Imam Shafi madhhabu yake akakusanya baina alhadithi warrai, na ndiyo maana madhehebu ya al-Imamu Shafi'i yasifiwa kuwa ni madhehebu mazuri zaidi, kwa sababu ndani kumekusanywa baina ahli alhadithi wa baina ahli rai. Na ndiyo maana madhehebu ya Imam Shafi yameathiri mpaka madhehebu mengine. Al-Imamu Shafi'i katika mambo ya kiilmu makubwa aliyoyafanya, asala al-usula wa qa'ada al-qawaida. Hizi kaida mnazozisikia hizi taasilati za kiilmu zote zimetokana na Al-Imamu Shafi'i katika madhhabi yake. Hizi kaida mnazosoma kina al-qawaid al-fiqhiyya, zile zote ni kaida zilikuwa akiziandika kwenye kitabu chake Al-Ummu, zikachukuliwa na madhehebu yasiyokuwa ya Al-Imamu Shafi'i, wakajitengezea al-qawaid al-fiqhiyya kwa mfumo wao, lakini asli nani? Ni Al-Imamu Shafi'i. Kwa hivyo Al-Imamu Shafi'i athari yake katika ilmu haifichiki. Wacha kuwaathiri wanazuoni wa kawaida, aliwaathiri mpaka maimamu. Katika maneno ambayo tulimsikia Sheikh letu Al-Imamu Rahil, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema aliwaathiri mpaka hawa wanazuoni hawa wa aimmatu kutubi alhadithi sita, asema wingi wao madhhabi yao ni madhhabi ya Imamu Shafi'i, pamoja na kwamba hawakufanya tasrih. Na madhhabi ya Imamu Shafi'i ndiyo madhhabi yaliyopakata wanazuoni, ndiyo madhhab yaliyopakata wanazuoni. Na wewe ukitaka kuwajua wanazuoni waliopakata madhhabi ya Imamu Shafi'i, ukisoma Tabaqatu Shafi'iyya ya al-Imam Taqiyuddin, al-Imam Tajuddin Subki, utakwenda kuona wale waliokusanywa katika madhhabi ya Imam Shafi, wanazuoni wakubwa mbalimbali. Huyu ni al-Imam Shafi'i ambaye madhhabi yake yameenea Misri, Sham, Iraq na Armenia, Hijaz, Khurasan, Yemen, Ahsa, Janubu Oman, Janubu Sharqi Asia, mpaka uje kwetu huku Sharqi Afrika. Madhehebu ambayo yametawali sehemu nyingi katika ulimwengu ni madhhab ya al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Kisha madhhab mengine nayo pia yako katika baadhi ya maeneo, lakini madhhabi ambayo kwamba yana nguvu na yametawali zaidi katika ulimwengu wetu ni madhhab ya al-Imamu Shafi'i. Twende haraka haraka tumzungumze Al-Habib Saleh. Al-Habib Saleh ibn Alawi Jamalul ambaye nataraji jina lake tumelisikia mara kwa mara, Al-Habib Saleh ni mmoja katika mawalii, ni mmoja katika wanazuoni wakubwa ambao leo sisi miongoni mwa athari yake ya kiilmu tungajifakhiri na wengine wakawatukana wao kina Habib Saleh, lakini lau si Habib Saleh tungelikuwa mpaka leo hatujui namna kujitahirisha. Kivipi? Tutaeleza. Habib Saleh amezaliwa Ngazija, sehemu inayoitwa Sangani, au kwa lugha nyingine amezaliwa Komoro, ndio Ngazija, sehemu ambayo kwamba inaitwa nini? Sangani. Sangani wanasema ni kisiwa miongoni mwa visiwa vya Komoro. Alizaliwa mwaka 1269 Hijiria, ambapo kimiladia ni mwaka 1852. Babake ni mwanachuoni mkubwa ambaye kule Komoro alikuwa akifundisha watu ilmu, na Al-Habib Saleh amewahi kusoma kwa babake kabla ya kuja Lamu. Katika kukulia kwake Habib Saleh, katika ujana wake aliwahi kuwa mgonjwa kule Komoro, akatafutiwa matibabu akatibiwa, lakini haikuwezekana. Ikabidi aletwe Lamu, na Lamu wakati huo kulikuwa na ammi yake ambaye alikuwa aitwa As-Sayyid Ali ibn Abdullah Jamalul Layl. Ikabidi atoke Habib Saleh kutoka Komoro aje Lamu kwa ajili ya matibabu. Amekwenda kwa nani? Amekwenda kwa ammi yake na akatibiwa Lamu mpaka akapoa. Baada ya kupoa na pale Lamu akawa yuwasoma, akasoma kwa ammi yake mpaka zikamtua vizuri, lakini baada ya kupoa ikamlazimu arudi tena Ngazija. Wanasema katika taarikhi, babake Habib Saleh alikuwa ni mkali, alikuwa ni mtu ana ukali kiasi cha kwamba Habib Saleh aliona hofu kuishi na babake kwa ule ukali aliyokuwa nao. Babake ni mkali daraja ya mwisho, na ammi yake Lamu ni mpole daraja ya mwisho. Akafadhilisha agure Habib Saleh atoke Ngazija, atoke Komoro alikozaliwa, aelekee wapi? Aelekee Lamu. Akagura baada ya kutaka idhini kwa babake, na wakati huo ashaihifadhi Al-Qur'anul Karim. Akatoka akaja Lamu. Pale Lamu akawa mwenyewe yuwasoma kwa mashekhe, alisoma kwa ammi yake Al-Allama As-Sayyid Ali ibn Abdullah ibn Hasan Al-Qadhi Jamalul Layl, alisoma kwa Al-Allama As-Sayyid Ali ibn Abi Bakr Ash-Shatiri ambaye kule Lamu ni maarufu akiitwa Mwenye Alawi. Na huyu Mwenye Alawi alimuozesha Habib Saleh binti yake, na ndio wakamzaa Al-Habib Aidarus. Hawa wote tunawataja watu ambao walikuwa ni mawalii katika upeo wa kuwa mawalii radhiallahu anhum wa ardahum. Habib Saleh radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu, katika athari yake Lamu, hatuzungumzi masala ya kujengwa riadha, sisi tuzungumza hijra. Habib Saleh amegura, ametoka kwao Ngazija, amekuja Lamu. Lakini athari gani ambayo Habib Saleh Lamu ameiacha? Athari ya kiilmu. Habib Saleh alipoingia Lamu, aliwakuta Lamu mashehe tele, wanazuoni tele, mawali tele, lakini watu wasomeshana kwa kujuana. Mimi ni mwanachuoni, watoto wangu ndio wazaa, nitawasomesha watoto wa ndugu zangu. Mtu mwingine la. Na yule naye ni mwanachuoni, atasomesha watoto wake, atawasomesha na watu wa ndugu zake, khalas.
Ikawa ilmu miaka yote, ilmu ndani ya Lamu ni ya kifamilia, yani ilmu ni ya kina fulani, ilmu ni ya kina fulani, ilmu. Habib Saleh alipojenga Mahadu Riyadh, alipojenga Masjidu Riyadh, kitu kikubwa alichokifanya alisema, mimi ilmu nitaitoa kwa watu wote. Hii ni athari kubwa ya ilmu. Akawasomesha makabila yote, bali pale msikiti wa Riyadha ikawa ni mahali pa watu kulala, akawachukua baadhi ya vijana wakawa walala pale msikitini ili apate nafasi ya kuwasomesha. Haikuwa rahisi, alipigwa vita, alipigwa vita. Ukisoma katika historia kuonekana hasa huyu vipi, mbona ilmu yoitoa nje? Mpaka baadhi ya watu wakawa wamwambia, wewe wawasomesha hawa ilmu utakwenda kutezewa. Ili ilmu isitezewe ni hivi hivi tusomeshane kijomba. Lakini Habib Saleh la, akaitoa ilmu, akawasomesha Wajigu, akawasomesha Wapokomo, akawasomesha Waborana, akawasomesha Waorma, akasomesha makabila yote, mbali na kuwasomesha watoto wake, lakini akawasomesha na makabila yote, watu waishi pale. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, asli ya ilmu kuingia katika Afrika Mashariki kutapakaa, asli ya ilmu watu wapende wasipende ni Habib Saleh, imma mubasharatan au biduni mubashara. Kila sehemu waliopeleka ilmu, imma ni wanafunzi wa wanafunzi, imma ni wanafunzi wa Habib Saleh au ni wanafunzi wa wanafunzi wa Habib Saleh au ni watukuu wa wanafunzi. Yani ukihisabu ile silsila ya ilmu utakwenda kuona mwisho Habib Saleh. Athari kubwa ya kiilmu ambayo leo tuizungumza leo sisi mpaka kuvaa vijikanzu hivi na kuonekana twajua kusoma alif b, athari yarudi kwa Habib Saleh, kwa sababu yeye ndiye aliyeitoa ilmu. Lau na yeye Habib Saleh angeliangalia akasema, hii ndio system ya Lamu, angemchukua mwenye Badawi ndiye mtoto wake, akamsomesha akampa ilmu tele, akamchukua Haji Darusa akamsomesha akampa ilmu tele, kisha akanyamaza tu, sishawasomesha watoto wangu. Na Habib Ahmad Badawi naye akawachukua watoto wake kina Sharif Khitami, kina na Said Ali Badawi, kina mwenye baba hao, akawapa ilmu wao tu, si watoto wake, akawasomesha wao tu, kisha wakanyamaza. Lakini ilmu leo imetapakaa, leo ilmu imeenea kwa fadla ya Al-Habib Saleh ibn Alawi Jamalul Layl. Kipi kimeleta athari hii? Hijra yake aliyotoka Komoro akaja wapi? Akaja Lamu. Athari ya ilmu ni sisi leo kuwa hali hii ambayo kwamba tuko na tujifakhiri, lillahi alhamdu, kwamba na sisi angalau twajua hizo furudhul wudhui sita tu. Tumzungumzeni Sheikh Omar Dima, na taban tuona wakati umekwenda, lakini inshallah hatutokwenda zaidi ya ule wakati ambao umezoeleka. Sheikh Omar Dima, Alimamu Shafi'i athari yake ya kiilmu imeenea. Habib Saleh athari yake ya kiilmu imeenea makabila mbalimbali. Tumemchagua Sheikh Omar Dima kwa sababu athari yake ya kiilmu, mimi niliyeko hapa na wingi hapa ambao twazungumza, athari yake ya kiilmu imetugusa moja kwa moja. Sheikh Omar Dima jina lake kama tulivyosoma katika kitabu cha mtoto wake Sheikh Salim, Awdahu Sima fi Tarikh Sheikh Omar Dima, jina lake haswa ni Omar Dima Hamesa. Amezaliwa Masalani Kinakomba mwaka 1914 miladia, Hijria amezaliwa mwaka 1330.
Amezaliwa kama wanavyozaliwa watu wote na amelelewa kama wanavyolelewa watu wote. Lakini kuna ile kauli ya shairi aliposema, wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam falmakhawifu kulluhunna amanun. Inaya Mwenyezi Mungu ikikuangalia pata usingizi, kwa sababu kila unachokiogopa kitakuwa ni amani. Sheikh Omar Dima alipitiwa na hamu ya kwenda kusoma Lamu, akaondoka yeye na wenzake watano, jumla wote walikuwa ni watu watano. Yeye Sheikh Omar Dima. Katika msafara huo kulikuwa na Sheikh Dhadhagundo, katika huo msafara kulikuwa na Sheikh Muhammad Ali, katika huo msafara kulikuwa na Sheikh Abdullah Malaika, na kuna wengine wawili ambao majina yao ninashindwa kuyasoma. Huo ndio ukweli wa mambo, kwa sababu yalipoandikwa Kiarabu hayakuandikwa Kizungu. Sasa nimeyatafuta namna ya kuyatamka, nikaona sije nikatamka vingine wenyewe wakanikasirikia makaburini. Lakini hawa ambao tumewataja na wengine wawili, hawa wametoka mahsus wenda Lamu kusoma, na hawa wote tuliowataja ni watu wa kutoka Chara. Sheikh Abdullah Malaika kutoka Chara, Sheikh Dhadhagundo kutoka Chara na Sheikh Muhammad Ali kutoka Chara. Na zamani safari si za magari, zamani safari za miguu. Walipofika mahali na usiku umewaingilia, wakaamua kulala. Sheikh Omar Dima usingizini akaota, lakini ndoto hii hakumweleza mtu katika wale aliyoko nao. Wakaunganisha safari siku ya pili mpaka wakaingia Lamu. Walipoingia Lamu, wakifika Riadha, Sheikh Omar Dima mtu wa kwanza alimuona Al-Habib Ahmad al-Badawi ibn al-Habib Saleh ibn Alawi Jamalullail. Alipoiona sura yake akamwambia wenzake, jana usiku mimi nilipolala niliota mtu, na huyo mtu niliona sura yake, sura yake ni hii, yule mtu ni huyu, nilimwona usingizini jana. Wakati akiyazungumza haya maneno, Al-Habib Ahmad al-Badawi akamwangalia, kisha akaanza kucheka, akamuita Omar Dima, na ndiyo mwanzo ameingia, hajajitambulisha. Akamwambia Omar Dima, Habib Saleh ameniambia mukija amewaandalia chakula kule kwake, muende. Wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam falmakhawifu kulluhunna amanun. Wakenda kwa Habib Saleh wakala chakula. Sheikh Omar Dima akaingia katika daira ya kusoma. Mashekhe waliomsomesha Sheikh Omar Dima ni zaidi, shekhe mkubwa wake zaidi ni Al-Habib Ahmad al-Badawi, lakini na wakati mwingine alikuwa akisoma kwa Habib Saleh. Alisoma kwa Said Muhammad Adnan al-Ahdali, alisoma kwa Sayyid Muhammad na Sayyid Umar. Hawa ni ndugu ambao ni watoto wa Sayyid Ahmad al-Sagaf, alisoma kwao, na vile vile alisoma kwa Sharif Said babake shekhe letu al-Imam Rahim. Hawa ndio mashekhe waliomsomesha. Lakini Sheikh Omar Dima katika kuketi kwake Lamu, Mwenyezi Mungu alimtia mahaba ya kumpenda mwalimu wake, kumpenda Al-Habib Ahmad Badawi, mahaba ambayo yalikuwa hayana kipimo, kiasi cha kwamba kipindi kile wanasema Lamu kulikuwa na shida ya maji. Sheikh Omar Dima alipoona kwamba shekhe lake yosumbuka na mambo ya maji, akamwambia shekhe lake, mambo ya kutia maji nyumbani yote ni juu yangu. Sheikh Omar Dima yeye ndiye ambaye jukumu lake ilikuwa ni kuhakikisha nyumba za Al-Habib Ahmad al-Badawi, nyumba za wakeze zote zina maji ya kutosha, kwa sababu alikuwa na mke zaidi ya mmoja.
Mbali na kutumika utumishi mwingine, watu wako madrasa wasoma, watu wako ribati wasoma, watu wachukua ilmu. Sheikh Omar Dima hayuko ribati kusoma, yuwazunguka huku na huku kumtumikia shekhe lake. Aingie nyumba ya mkewe huyu atumwe mpaka watu wamalize, ile nyumba ya mkewe mwingine atumwe mpaka watu wamalize. Yani yeye aliutoa umri wake wa kumtumikia shekhe lake. Mwenyezi Mungu akamtia mahaba shekhe lake Al-Habib Ahmad al-Badawi la kumpenda Sheikh Omar Dima, na alimtumikia sana, alimtumikia haki ya kumtumikia katika mambo ambayo kwamba hata tulizungumza tulipokwenda Tana River kwenye hauli ya Sheikh Omar Dima, alikuwa akiamka usiku. Safari moja wakati ametoka asubuhi baada salati alfajiri, baada ya uradi, wakati wa tembea na shekhe lake, shekhe lake alimwambia Sheikh Omar Dima, alimwambia leo mzee ankuwa mkali kwangu. Yule Habib Saleh ankuwa mkali kwa nani? Kwa Habib Ahmad Badawi. Shekhe leo ankuwa mkali kwangu Habib. Amwambia kawaida Sheikh Habib Saleh na mtoto wake Sheikh Omar Dima walikuwa wakisomeshana saa 8 usiku, saa 9 mpaka alfajiri, miaka yote. Darasa zao baba na mwana, darasa zao ni waamke saa 8, saa 9 wasome mpaka alfajiri. Sheikh Al-Habib Ahmad al-Badawi ilikuwa ni jukumu lake aamke kabla ya babake, aende msikitini awashe taa, ajitayarishe kumsubiri nani? Kumsubiri babake. Safari moja hasa yuamueleza nani? Amueleza Sheikh Omar Dima, amwambia leo nimechelewa kuamka. Nilipochelewa nikiingia, wakati najitayarisha ili niwashe taa, ghafla kitahamaki, mlango afunguliwa, mzee waingia. Sasa kiribiti pale mahali kilipo, kiasi cha kwenda nikichukue, mzee itakuwa amenifikia lile taa. Asema basi mimi ile taa nikainyoshea kidole tu, taa ikawaka. Ile taa nikainyoshea kidole bila kiribiti, ile taa ikafanya nini? Ikawaka. Baba akakasirika, akaniambia, Badawi, hapa ni mahali pa kuonyeshana karama, sio kwenda tu ukachukua. Hapa ni mahali pa kuonyeshana karama, si kila mahali uonyeshe watu karama. Sheikh Omar Dima asema, nikamwambia Sheikh langu, basi kuanzia sasa jukumu la kuwasha taa usiku lako. Angalia mahaba, kuanzia sasa jukumu la kuwasha taa. Asema nikajiwekea mimi sasa ni huamka kabla ya shekhe langu kuamka. Nikaingia msikiti wa Riadha mwenyewe nikawasha taa, nikaweka kila kitu sawa, kisha bakaketi mahali tu nikamgoja shekhe langu aingie na babake aje wasome. Wakati wao wasoma, mimi huketi pale kando kana waangalia tu, si kwamba yeye kwenda kusoma, huketi pale kando wamwangalia baba na mwana wasomeshana, mawalii wa Mwenyezi Mungu. Katika mambo aliyoyaona makubwa Sheikh Omar Dima asema, safari moja nimeketi baba na mwana wasomeshana, ghafla kukaingia watu weupe wamevaa makanzu meupe, watu wamejaa nuru, wakaja mpaka wakaketi kwenye ile jalsa. Habib Saleh na mtoto wake walipoona wale waliosimamia, asema wakaja wakaketi pale wakazungumza, kisha wakaenda zao. Walipokwenda baada ya kusoma na shekhe na baba na mwana mpaka wakamaliza, asema alipomaliza shekhe langu akaniuliza, umeona? Sema akamwambia nimeona. Akamwambia usimwambie mtu, ni katika siri zetu. Kashfi kwanza alimwambia yule ni Al-Habib Ali ibn Muhammad al-Habashi pamoja na wanafunzi wake, amekuja kumfanyia ziara Habib Saleh. Kwa hivyo amekuja, ni huu wakati ambao alikuwa tusoma, yani watu walala wa Roma, kina Ali al-Habshi wametoka Yemen, wamekuja wapi? Lamu, roho zao wamekuja kufanya nini? Kuja kumfanyia ziara Habib Saleh.
Kama usimwambie mtu. Mwenyezi Mungu atunufaishe na baraka zao. Mwenyezi Mungu atupe na sisi mate yao inshallah. Huyu ndiye Sheikh Omar Dima. Tumetangulia kusoma kwamba hakusoma sana kwa shekhe lake. Chambele cha Alwalid siku moja namuuliza, namwambia Sheikh Omar Dima anasoma vitabu gani haswa? Tusikie hakusoma. Mzee ananiambia vitabu ambavyo yeye mwenyewe Sheikh Omar Dima amenitajia kwamba amevisoma mwanzo mpaka mwisho. Amenitajia kwamba amesoma Risala mwanzo mpaka mwisho kwa shekhe lake, amesoma Safina mwanzo mpaka mwisho, amesoma Duraru mwanzo mpaka mwisho, Almuqaddimatu Alhadramia hakuimaliza. Hivi ndio vitabu ambavyo amevisoma. Na katika tasawuf asema amesoma Bidayatul Hidayah na alikuwa ameanza An-Nasaihu Diniya. Hivi ndio vitabu alivyovisoma kwa shekhe lake. Safari moja wakati watembea akapambana Said Muhammad Adnan al-Ahdali. Said Muhammad Adnan al-Ahdali ni mmoja katika mawali wakubwa na ndiye shekhe la fathi la mwalimu wetu al-Imam ar-Rahib. Said Muhammad Adnan al-Ahdali akamwambia Sheikh Omar Dima, usiwe na wasiwasi kwamba watu wasoma, wewe mtumikia shekhe, endelea kumtumikia shekhe, ilmu yako ni katika kumtumikia shekhe lako. Asema maneno hayo hayo nikaambiwa na Sharif Saidi kwamba wewe huna dharura kushika vitabu usome, wewe mtumikie shekhe tu, kumtumikia shekhe itakutosha. Na nikisema mashekhe ni hao tukisema mashekhe ni hao, mtu asije akasema sisomi nitaanza kumtumikia Ustadh Muhammad, Ustadh Muhsin, nitakwenda kwenu shekhe alafu rudhurudhi ujue. Tukisema mashekhe tutasema ni hao. Wewe unguja hapa soma shauri yako, wala hujaambiwa usitumike, tumika, lakini ufanye nini? Usome. Kutumika kuna baraka. Habib Saleh rahimahullah wa radhiyallahu ta'ala anhu ndiye aliyemuita mtoto wake Al-Habib Ahmad al-Badawi akamwambia, sasa huyu kijana imefika wakati wa kumruhusu. Na ilikuwa Sheikh Omar Dima amechagulizwa moja kati ya sehemu mbili, ima aende Uganda akaongoze watu au aende Tana River. Sheikh Omar Dima mwenyewe akasema la, watu wangu wanihitajia zaidi. Na ndio Sheikh Omar Dima Habib Saleh siku hiyo akawaita masharifu wote wa Lamu, hawa wote tuliowataja, kina Said Muhammad Adnani, kina Sharif Saidi, akawaita wote, akafanya chakula, kisha akamwambia kila mmoja katika masharifu walioko pale, akawaambia twamruhusu huyu kijana ende kwao Tana River akaongoze. Kila mmoja amuombe dua peke yake. Kila shekhe, kila imamu, kila wali akawa yuamuombea Sheikh Omar Dima peke yake. Ilipomalizika, Habib Saleh akaanza mwenyewe kuomba dua. Vitabu vyasema aliomba dua mpaka akawa yuwalia. Amwombea nani? Amwombea Sheikh Omar Dima kwa Mwenyezi Mungu ampe kabul popote anapoingia. Sheikh Omar Dima akavishwa kilemba. Wale wale kumwona Sheikh Omar Dima, alhamdulillah tumebarikiwa kumwona mwisho mwisho wa umri wake, lakini wale waliomuona Sheikh Omar Dima miaka nenda miaka rudi, wamesema kilemba kilikuwa hakimtoki katika kichwa chake, na sababu ya kilemba kutomtoka katika kichwa chake, amefungwa na shekhe lake Al-Habib Ahmad Al-Badawi, akaruhusiwa nenda ukaongoze. Sheikh Omar Dima akaingia Tana River. Sasa Tana River wakati huo kuna Gangana na Kijo. Wale wanaojua haya mambo wajua kuna Gangana nini na Kijo. Hawa Gangana na Kijo ilikuwa ni utawala kamili, ilikuwa ni utawala ambao kwamba hauna dini. Sheikh Omar Dima kuiongoza Tana River mpaka ikanyooka, mpaka kuiondosha Kijo na Gangana. Sheikh Omar Dima amepata kibarua, amefanya shughuli ya ziada. Leo si wakati tungezungumza baadhi ya mbio ambazo amekimbia nazo, lakini amesumbuka sana.
Kuhakikisha ya kuwa mambo ya kijo na gangana haya ni mambo ambayo kwamba yameondoka katika mila ya Pokomo. Ile misanamu iliyokuwa ikiabudiwa wakati ule, kina Ngaji, kina Kidumbwe, zote hizi Sheikh Omar Dima akawa yuwazipiga vita. Nini kilimpata Sheikh Omar Dima? Kilichompata Sheikh Omar Dima, na tumetangulia kusema amezaliwa Masalani, yuishi Masalani. Kilichompata ni kwamba nyumba yake, wale watu ambao ni maadui zake wakaitia moto nyumba yake mara ya kwanza. Hii safari ya kwanza nyumba yake ilipochomwa Masalani, hakukutoka chochote zaidi ya kwamba ni wakezi na watoto wake ndio waliokoka, lakini kulichomeka kila kitu. Na kwa bahati nzuri siku hiyo nyumba ilipochomwa alikuwa yuko nje yuashughulika na ibada zake usiku. Wakati mambo yaendelea kusharikiwa na wanafunzi wake kina Haji Ali na wengineo, kina Sheikh Haji Ali na wengineo, wakati waishaliki kuitengeza nyumba yake, nyumba ikachomwa tena mara ya pili, ambapo hii mara ya pili pia vile vile kulichomeka kila kitu. Hapa ndipo mahali Sheikh Omar Dima wanafunzi wake walimfuata kina Sheikh Haji Ali, wakamwambia imefika wakati wa kufanya hijra, uende sehemu ambayo mji mzima umekukubali ufanye dawa kimakini. Hijra itafanyika wapi? Watu wa Kilindini, ambapo Mzee Sheikh Haji Ali ni watu wa Kilindini. Wakamchukua Sheikh Omar Dima wakaenda na yeye Kilindini. Takriban Kilindini ameishi miaka 35 mpaka kufariki, na ndio Kilindini akajenga, na ndio akapata utulivu wa kufanya dawa na kuongoza watu mpaka leo. Tanarifa ni ile ambayo kwamba waiona hakuna mahali katika Kenya na nje ya Kenya ila ukiingia utakuta kuna ustadhi wa Kipokomo. Katika mambo aliyoyafanya Sheikh Omar Dima ni kwamba alikuwa akizunguka katika vijiji akiangalia vijana ambao ni wasomaji, akiangalia vijana ambao ni wasomaji. Huenda kwenye vijana akaangalia vijana, na ni mtu ni walii, ni mtu alikuwa ana firasa. Akimwangalia kijana anajua huyu ni msomaji, amwambia mzazi wake, huyu nipe, huyu nipe. Akawa yeye ndiye ambaye jukumu lake huwachukua vijana, akiwaandikia barua wakienda Lamu. Mmoja katika vijana ambao wameingia Lamu kusoma kwa barua ya Sheikh Omar Dima ni mzee wetu. Mzee wetu kwa kunitamkia asema, mimi wakati nataka kwenda Lamu kusoma, baada ya Sheikh Ali Godhana ambaye ni babu yetu, manake mzee alioa binti yake, baadaye wakazaliwa kina Ustadh Akbar, kina Ustadh Hussein, hawa babu yao yeye ndiye ambaye alimwangalia mzee akamwambia, hapa mjini vijana wote wakisoma hawataelewa masomo, lakini wewe ukisoma utaelewa. Na akaenda kwa Sheikh Omar Dima, Sheikh Omar Dima akapitisha, wakaandika barua, na ndiyo mzee amekwenda Lamu, amepokewa na Habiba Aidarus, mkononi ana barua ya Sheikh Omar Dima. Kila mji ameingia akichukua wanafunzi akipeleka, na huku yeye mwenyewe yuwasomesha, amesomesha wanafunzi, kisha akachukua kila mji akamweka mwanafunzi wake. Milalulu amepeleka mwanafunzi, Ndurani amepeleka mwanafunzi, Nderani amepeleka mwanafunzi, Kinakomba ameacha wanafunzi, Milalulu amepeleka wanafunzi, kila sehemu amepeleka wanafunzi, wanafunzi ambao wafanya kazi yake. Yeye shekhe kazi yake kubwa ni kuwazungukia wanafunzi wake na kuwaangalia wafanya nini katika kazi ya da'wa, na kuwachukua vijana ambao wana hamu ya kusoma, kuwaandikia barua waende Lamu kwa Ibadarusi wakasoma. Ndugu zangu Waislamu, na nikizungumza haya vijana wa Kipokomo hapa tuko wengi. Sheikh Omar Dima hana athari kwetu, hana athari kwetu. Naam, hakuna kijana wa Kipokomo waliotangulia, walioko sasa, watakaokuja baada yetu, ambaye atasema qala Allahu Qala Rasulullah, illa fadla zarudi kwa Sheikh Umar Dima. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha, kabilaha man kabilaha wa lam yakbalha man lam yakbalha. Lakini kufika hapa tulipofika ni kwa sababu ya juhudi za hawa. Wameondoka duniani lakini wameacha athari. Sheikh Umar Dima amefariki, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia. Kina Chama na wameishi naye zaidi, kina Sheikh Ustadh yote Ustadh Khatati, hawa waliishi naye zaidi, wamekula naye, yani baraka hawa wanazichukua zaidi. Sisi wengine tumemuona takriban mara mbili mara tatu hivi, tena ile kumuona na kumbusu, baada ya kumbusu watu ni wengi, kila mtu yuwapigania, lakini alhamdulillah tumepata baraka hiyo. Na amefariki tarehe 17 Jumada al-Akhira mwaka wa 1427, ambapo kizungu ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 7 huu ambao tuko nao, tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka wa 2006 akafariki Malindi na akazikwa Kilindini. Na kuanzia wakati huo mpaka leo ziara yake yaendelea. Mtoto wake Ustadh Abdullah ameishika ziara kama ile pamoja na ndugu zake, yaendelea, imesimamishwa. Mwenyezi Mungu inshallah awarehemu wote hawa tuliowatangulia na ambao hatuliwataja na ambao hatukuwataja. Ndugu zangu watukufu Waislamu, wanazuoni waliogura ni wengi, bali tunaweza tukasema hakuna mwanachuoni ila aligura akatoka hapa akaenda hapa. Lakini hawa watatu ambao tumependa tuwataji, tumefanya kwamba ni ramz, ni namudhaji ya wanazuoni wengine, na tumependa tuwataji hawa kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu niliona ya kwamba athari yao kiilmu yawasiliana na sisi moja kwa moja. Alimamu Shafi'i athari yake ya kiilmu yawasiliana na sisi moja kwa moja, kwa sababu sisi tufuata madhhabi yake. Alhabib Saleh ibn Alawi Jamal al-Layl, ilmu yeye ndiye aliyetoa nje, athari yake imetushika sisi, na al Sheikh Umar.